Mahakama Kuu mjini Mombasa imeiagiza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kumuidhinisha Mike Mbuvi Sonko kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. Jopo la majaji watatu wa mahakama hiyo limeiagiza IEBC kumjumuisha Sonko katika orodha ya majina ya wagombea wa ugavana wa Mombasa. Kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, huenda ni afueni ya muda kwani tume ya IEBC imesema itakata rufaa.
Jopo hilo la majaji watatu wa mahakama kuu limeshikilia kwamba IEBC ilikiuka sheria kwa kumtupa nje ya kinyang'anyiro cha ugavana Mombasa Mike Mbuvi Sonko kwa kuwa taratibu zilizotumika zimekosa kuweka wazi sababu za mwanasiasa huyo kutowania kiti hicho.
It is in our considered view discriminatory that the third respondent would in the same breath at paragraph G of the same media release deny the petitioner's candidature in the face of his pending appeal to the Supreme Court.
Baada ya uamuzi huo, wafuasi wa Sonko na chama cha Wiper walisherekea uamuzi huo ndani na nje ya mahakama, mgombea mwenza akisisitiza wapo tayari kwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
Leo tumeshinda vita vya kwanza, lakini vita vya pili bado viko mbele yetu. Tumebakia na siku 26 peke yake za kuweza kufanya kampeni na kuingia katika wodi 30 za Mombasa, na tuna imani hizi siku 26 ni chache, lakini sisi tumejitolea kufanya kazi usiku na mchana.
Umoja wenu, kura zone zenu, mtoke kwa wingi, muwaonyeshe kuwa kwa hakika sisi tulikuwa tunataka tunamchagua governor ambaye atafanyia haki wote.
Hata hivyo, tume ya IEBC kupitia mawakili wake akiwemo wakili Edwin Mukele wamesema watakata rufaa dhidi ya uamuzi huo, wakidai kwamba Mike Sonko hafai kuwania ugavana wa Mombasa kwa mujibu wa kipengee cha 75 cha katiba. Kipengee hicho kinasema kwamba mtu aliyeondolewa afisini kwa sababu za kinidhamu hastahili kupewa wadhifa wowote wa afisi ya umma. Kinachosubiriwa sasa ni Mike Sonko na mgombea mwenza kuwasilisha stakabadhi zao mbele ya maafisa wa tume ya IEBC, huku kikao cha kutatua masuala tata yaliyozuka baada ya uamuzi wa leo kikitarajiwa kutajwa tarehe 15 na uamuzi wake kufanywa tarehe 18. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.